Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana asifiwe sana. Amen. Thank you, thank you. Wakati huu ni heshima yangu nimwite mtumishi wa Mungu kutoka kule Kenya, Pastor Kuria, karibu.
Bwana apewe sifa. Ndiye mwenzako, you look good even though they don't tell you. Angalia vizuri, mwambie unakaa vizuri ni vile hawakuambii. Hawakuambii, hawawezi kukuambia. Najua hawakupendi. Usipojipenda hakuna mtu akukupenda. Wewe fanya kitu moja, wewe jipe yako, una swing kwa kioo na unasema wow, I am fearfully and wonderfully made and marvelous is the work of the Lord. Wacha nichangamke jamani. Bwana apewe sifa. Na kwetu katika jamii yetu hiyo ni hit, inaitwa hit. Watu karibu wote wanaiweka katika sikiza za muziki yao za simu. Kwa hivyo kila wanaposikiza wimbo wangu kwa simu, napata mapato kidogo kwa sababu ya kunyenyekea chini ya mtumishi wa Mungu mama. Haleluya! Bwana apewe sifa. Nimeshukuru Bwana kwa wakati usina muda mrefu, hata muda kidogo yangu imechukuliwa na huo wimbo, na itaendelea kuimba mpaka siku nitapewa nafasi ya kuumaliza. Katika Yohana 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwizi haji kwa ajili ya kitu kingine ila aibe, achinje, aharibu. Hiyo ndio kazi ya mwizi, na ninachukia mwizi kabisa, kwa sababu aliingia katikati ya fikra ya wamama akaimba, wamama wakasahau kwamba wao si kazi yao tu kuzaa na kulea na kukufa, wao ni taji ya waume zao. Sio wengi wanajua kwamba wao ni taji. Taji haliwekwi kwa mfuko, taji haliwekwi kwa kibeti, taji haliwekwi chini ya kitanda, taji linakaa juu ya kichwa. Kama mwanaume ndiye kichwa, mama ndiye taji. Shetani alipowaibia hiyo, sasa unakuta mama kazi aliyoachiwa ni kuzaa na kupigwa na kulia na kukufa. Mwende wapi na umezaa? Si ulee kwanza.
Unaacha bwana yako na nani? Kungojea Bwana ni sawa, lakini kuna jambo lingine nzuri zaidi ukikuwa mikrofoni. Sema mnionapo hapa mimi ni taji ya mzee so and so. Unapoanza kuringa na wewe kuwa taji, unaanza kupokea yako ambayo shetani ameiba. Ameiba sifa zako, ameenda nazo, umebaki na uchungu. Una uchungu wa kuzaa, una uchungu wa kuolewa, una uchungu ya mahali unapokaa, una uchungu ya kanisa unayoenda, una uchungu ya daladala unazopanda. Hata uambiapo watoto wako wafunge macho ndio muombee chakula, unasahau ni chakula, unaanza kuombea nje. Sikupenda kwako, uliibiwa. Hauna sifa nzuri zinaweza toka kwa mdomo wako. Hauwezi kuangalia kioo ujipende, useme wow, haha, look at me today. Woo! Nitaenda barabara na staili gani mimi leo? Ukiwa peke yako kama wazimu, kwa sababu unapofanya hivyo you are just giving back your self esteem. Ile ambayo shetani ameitoa, ukabaki na kitu tunaita inferiority complex. Bwana akileta nyama, huyu na yeye ameleta nyama, na nilikuwa nataka matumbo. Yaani hakuna. There is no time. Utasimama ujipende. Ukinunua skati na bwana yako, ukivaa ikuwe kubwa kidogo, maswali ndio hayo. Ulikuwa ukanunulia nani ukamkataa ndio uniletee? Kushika mkono ndio mwende hoteli outside, at least akupe hewa nzuri. Mnapoingia kwa hoteli maswali ndio hayo. Badala ufurahie, ulijua hiyo hoteli lini? Mlikuwa mmekuja na nani? Uliletwa na nani? Ulionyeshwa na nani? Wacha ujinga mama. Kuna kitu shetani aliiba ndani yako. Umejisahau wewe ni nani. Kazi yako ni kuja kanisani kurukia Bwana. Na labda wewe ni mchungaji. Na labda wewe ni choir master. Na labda wewe umeshikilia jambo fulani katika kanisa, lakini fikra zako zimeibiwa na shetani. Kazi uliyobakisha ile kubwa sana ni kuombaomba. Kila uonapo mtu, oh, nisaidie na 10,000, nakurudishia zile la kanisa, nisaidie na 3,000. Kama Mungu wako ni mkubwa, ameshindwa tu na kukupea 2,000. Kila uchukua hapo simu mpaka watu wanaona simu yako, wanasema gai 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 gai, atanikopa huyu, lazima anikope. Mpaka anaiweka hadi set free, ndio mwenzake asikie hadi set free. Bwana asifiwe, ndio inaanzaga. Bwana asifiwe, asifiwe sana. Naomba kama una 20,000, mzee wangu akija nikurudishie. Anaambia mwenzake, si umesikia? We have a big God. Mungu wetu ni mkuu, ndiye mwenye mbingu na dunia, na wewe ni mtoto wake. Niliuliza sijui jana, sijui juzi kwa redio, sijui wakati nilikuwa Kenya nikihojiwa na redio hii ya mama hapa, nikauliza mtoto wa Magufuli anaweza simama aibe mimi ni maskini wa Mungu? Anaweza? Si ni mtoto wa prezo hapa? Ya, kama yeye ni mtoto wa president na hawezi jiita maskini, mbona wewe na ni mtoto wa Mungu unajiita maskini? Mama, hujui kwamba wewe ni taji, umejifanya viatu. Kazi yako ni kuvaliwa na kushinda ukikanyangwa, kanyangishwa chini. Na wewe ni taji. You're supposed to be walking na bwana yako. Hey, mpaka anakuuliza sasa unafanya nini? Si ni style yangu. Anakuuliza, najua mimi sitapelekana na wewe ukienda hivyo. Mimi ni taji. Pelekana na bwana yako mpaka awe anaambia watu salimieni mke wangu, sio salimieni mama wa kwetu. Mkuteni, huyu ndiye mama wa kwetu, huyu ndiye mama watoto. Ama wengine na wako town na wameenda shopping, wako nyuma hatua 6 na bwana yao ako mbele hatua 7. Sasa kazi yao town mzima ni kelele kwa sababu ya kuachwa. Mtu anataka hapo asije yako hapo asije. Mtu hata tulikuwa tumekuja shopping, hata shopping, hata bwana yako akiona kitu anakwambia angalia hiyo. Yaani umejiweka in a way hakuna mtu anaweza. Kama unakataliwa Na bwana yako, nani mwingine atakupenda? No, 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 niambie. Ya, kama amekukataa, hataki hata shughuli na wewe hana, kwa sababu wewe ni taji, lakini umejifanya soksi ambazo zimeraruka. Hapo hakuna mahali shetani anakujia. Ni wewe. Usilaumu shetani. Hata saa zingine shetani anaenda kwa Mungu kwa sababu anakulaga story. Aya, hukujui. Si siku moja hata Mungu akipita akienda zake aliona shetani akamwambia, "We, hebu simama. Umetoka wapi?" Toka huko duniani. Umeona Ayubu? Kwani wasi walikuwa wanakula story? Sasa vita yao utaingilia. Wewe wachana na vita yao. Sisi tunajua shetani ni mbaya na hataona ufalme wa Mungu, na tunajua hivyo. Wacha kushinda ukimwekelea mambo. Ukishindwa kunawa unasema shetani. Ukishindwa kubadilisha nguo za ndani unasema shetani. Mpaka naye shetani anasimamisha Mungu, wewe. Mbona hawa watu wananichokoza chokoza namna hii? Kuna mama tangu alipoolewa hajawahi kupea bwana yake smile ya kichwa, yani smile. Smile. Kumwangalia hivi tu ukiwa peke yako na watoto wamekaa hapo, unamwangalia hivi unacheka. Mpaka anakuuliza ni nini wewe? Yaani unafanya ujinga ndani ya nyumba mpaka bwana yako anatamani kufika nyumbani mapema uendelee pahali uliachia. Kelele kila saa. Umekuwa mama ambaye mdomo wake ni kama wa mrogi, ni kama mchawi. Ukiangalia watoto unawaroga, ukiangalia bwana yako unamroga, ukiangalia kanisa unaliroga, ukijiangalia kwa kioo unajiroga. Na ndio wetu, na ndio wetu. Sasa aliposema na Bwana yangu, na Bwana masaa sita, let me tell you what you are doing to other people outside there for them to be happy, can you first do it to your husband? Fanyia bwana yako hilo. Hilo ambalo litafanya mwingine afurahi. Unajua kwamba rafiki yangu, unajua kuna watu hapa wanachekana na makastoma. Wanacheka masaa 6 na makastoma kwa madukani, lakini hacheki na bwana yake. Hacheki na mke wako. Hacheki. Wanaume mlio hapo, usiseme leo ni siku ya wamama. Kongamano haijaisha. Ukiona kichwa cha mwenzako chanyolewa, kwa hivyo tuondokapo hapa, nataka kila mtu siku ya kesho ukija hapa, ukuje umekaa na umevaa kama ni taji. Salimia mwenzako, mwambie habari taji. Kama ni mzee mwambie shikamoo taji. Chekeni tu. Chekeni tu wanaume. Chekeni tu nyinyi. Wacha kufanya hawa hivi. Wewe ni nani? Chekeni, chekeni tu. Kesho naanza na nyinyi. Mtaniambia hawa ndio wakuwe taji, wamenunuliwa matiri ya kutengeneza taji na nani? Mnataka neighbor wawanunulia ama ni nyinyi mnastahili kununua? Ukitoka kazini umepitia kwa marafiki ndio ufike kwako usiku kabisa. Marafiki, rafiki wako wa kwanza ni nani? Ni hawa wanaume ama ni mke wako? Si kama ni marafiki unaonaga ukitoka kazi kwanza upitiane kwa mke wako kwanza. Mnabonga, mnabonga, ukitosheka unaambia wacha nione wazee watano. Alafu injili ikija hapa, ukisema hallelujah Jesus is coming, mke wako akiwa amekaa hapa, amina ya kwanza inatoka kwako. Kuna watu hapa hata akishinda hapa akihubiri, mke wake hata mkiinua hivi, mke wake hawezi toa hela amletee hapa. Hawezi kwa sababu anamjua. Na hapa tumejifunika na masuti. Tunajifunika na masuti. Hili kongamano linaitwa Shilo. A diamond sharpens diamond. We have to sharpen one another. Hata nikwambie vile nimeandika, mimi huwezi kuniombea mabaya. Najua Mungu wangu. Mimi nimeandika next Shilo nitaingia hapa nikiwa Dr. Reverend Pastor Apostle Paul Kuria,